Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Binti na mwana wa mama Afrika, kumepambazuka. Leo ni siku nyingine njema sana eh? Mimi ni mhadhiri wako wa siku zote Mulangira, yani mwana wa ufalme au Prince Katega wa pili. Hapa tuko Kyaka eh? Hapa tuko Kyaka. Kyaka hapa ndio tumeanza safari ya kwenda Karagwe kuhiji. Hii ni safari ya hija, tunaenda Mtagata kwenye kijito cha maji ya ajabu ya Mungu yanayoponya eh? Hot spring water. Kwa hivyo twende nami tuone mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo wote hawa umati tunakwenda kuhiji. Hii ni historia kabisa, ni utalii wa ndani eh?
Na mimi ndio tour guide.
Tuko naye hapa tour guide wetu ambaye atajitambulisha pia.
Yeah, kwa sababu kwanza nipongeze Prince Katega kwa programu hii nzuri, na niseme tu kama mkurugenzi wa Bukoba Cross Culture Travel and Tours, hapa ni sehemu ambayo huwezi kuongelea Kagera bila kuongelea mto Kagera ambao umeona hapo nyuma.
Yeah.
Mto Kagera ndio umetoa jina la Kagera. Na huu mto wanasema kwa Kihaya kwamba every river has its own people, kwa sababu ukija kuangalia tamaduni za Wahaya, Wanyarwanda na Waganda, kila mto una watu wake.
Okay. Kila mto una watu wake.
Kwa hiyo watu wa mto wa Kagera wako Wanyarwanda, wako Waganda, wako Watanzania mkoani Kagera.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni sehemu ya Kyaka ambayo of course tuna historia kubwa ya vita ya Kagera ambayo hilo daraja lilivunjwa, lakini kutoka hapa mpaka Bukoba ni kilomita 50 na tuna kilomita nyingine kadhaa ambazo tutazongea mbeleni mpaka tufike kwenye Mtagata Hot Spring. Pale kama ukiwa mzee unakuwa kijana.
Wow. Kwa hiyo mimi naenda kwa kijana. Haya, sasa tuingie kwenye gari, msafara uanze na kazi iendelee.
Malkia Hangaya, Hangaya Samia, wewe ni nyote na ng'ara, wewe Queen Samia, umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda
Ehe, hapa wapi sasa hapa?
Kwa sababu tunafanya utalii wa kitamaduni kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotusii,
Queen Hangaya Samia.
Queen Hangaya Samia.
Ndio.
Niseme hapa Rumanyika ni jina kubwa. Unajua mzungu wa kwanza kuja katika mkoa wa Kagera, kwa maana manispaa ya Bukoba, alikuwa anaitwa Emini Pasha.
Yeah.
Lakini miaka 30 kabla mzungu hajaja huko, miaka 30 mwaka 1860 hivi, kule Rumanyika mzungu alifika Stanley, na yule Rumanyika ni jina kubwa la kichifu ambao alikuwa very strong, mtemi mkubwa ambayo na sasa tunashukuru hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe kuendelea kutumia hilo jina kwa sababu mtu anapokuja kuangalia utamaduni ni pamoja na kuja kuona hifadhi ambazo ziko katika mkoa wa Kagera.
Emir Pasha. Mtemi huyo. Jina ya hifadhi, okay. Kwa hiyo wamefanya vyema kuita jina hilo. Ndio maana hata mimi napiga kampeni na Queen wetu sasa asikie.
Yes. Yeah.
Jina la ziwa letu lisiitwe jina la mkoloni Queen Victoria.
Liitwe Ruweru.
Hapana. Au tuite Samia kama wanataka.
Malkia Hangaya, Hangaya Samia, wewe ni nyote na ng'ara, wewe Queen Samia, umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda utamaduni wetu. Umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda utamaduni wetu.
Navyosema ukifika hapa kama ni mgeni unafika Mtagata Hot Spring, hapa ndio watu wanapofanya shughuli za kibinadamu kwa maana kufua, kuchota maji pale juu. Lakini hapa temperature yake utaiona maji yana joto hayo, lakini ni kama 40. Tukienda hatua ya pili, ukienda Celsius za 40 au unasema degrees.
Degrees 40. Degrees 40.
Ukienda sehemu ya pili kuna sehemu ambapo wanawake sehemu ya kunawia na sehemu ya wanaume. Lakini ukifika kule mbele sasa kwenye yenyewe, yani pale ni 100%, yani inatoka kabisa mvuke. Kwa hiyo let's go and you'll see.
Hai.
Na naweza ukatesti hapa ukagusa ukasikia kwamba maji ya moto kweli au anadanganya.
Ya moto kweli.
Unajua unasikiliza hapo.
Umeuka pole, nimeshaoga. Sio kama shika mjue kama yako.
Moto bwana. Nasikia joto
Joto kwa kweli. Yaani mazuri lakini kwa
viatu ukafanya nini, lakini kule juu hamna shughuli inaruhusiwa kufanya nyingine. Kwa hiyo hapa tuko maeneo ya Mtagata Hot Spring. Ni sehemu moja maarufu sana kwa kutibu magonjwa mbalimbali, lakini kwa watu wenye maradhi mbalimbali kuja kama uko mzee ukija ukaoga maji hapa unakuwa kijana. Tutafika kule utaona, na sehemu moja ambayo inapatikana katika kata ya Rumuli katika wilaya ya Kyerwa, Kagera, Tanzania.
Kwamba mshabe ni mahela.
Oh,
Mshabe ni mahela.
hata hapo kugusa ni ya moto.
Kwa sababu kuna vitu vingi.
Malkia Hangaya, Hangaya Samia, wewe ni nyote na ng'ara, wewe Queen Samia, umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda utamaduni wetu. Umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda utamaduni wetu.
Ya, tunaendelea kufaidi mambo ya jadi, mambo ya utamaduni, mambo ya asili yetu. Hapa ni kijiji kinaitwa Rwabigaga, huku ni Karagwe, wilaya ya Kyerwa.
Kyerwa.
Ya? Kwa hiyo hapa panaitwa Mtagata. Mtagata ni neno la Kihaya. Kutagata manake kuwa moto. Kwa hivyo hapa kuna miujiza, kuna mimi hii inaita ni hospitali ya rufaa. Yaani maji peke yake ni hospitali ya rufaa. Mungu alitupa maji, hot spring, na huwa iko dunia nzima kwenye latitude fulani hivi. Kwa hiyo ukienda Canada, ukienda wapi unakuta sasa watu wanapotezea tu hawajui. Lakini tunafurahi sana kwamba tumejua mambo haya. Na mwasante Mungu kwa kutupa vipawa, akatupa wito, tukawiwa tukafanya haya mambo na sasa tunafanya. Kwa hiyo hapa tutaenda kukuonyesha maji. Tumeanza huko njiani, ukianza unaona degrees, yani joto linaongezeka linaongezeka. Lakini tunaenda kufika sasa ambako ndio yanachemka kabisa. Haya ni maji dawa, yanatibu. Ukienda pale unaoga, mtaona tutakavyofanya. Kwa hivyo na tumekuta mwenyeji wetu huyu ndiye anapatunza hapa.
Basi karibuni sana, karibuni sana.
Tunaomba utueleze historia ya mahali hapa.
Sasa historia mpaka tuanzie huku, ndipo mambo yapo hapo na ambapo tutakapopatoka tunakwenda huku, kutoka huku na tunakwenda huku, kuna sehemu na sehemu ambazo nazo kupigwa picha ili tusiweze kunani kuharibu vyanzo.
Ndio. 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 Sawa. Yeah.
Halafu huku na tutashindwa kwa sababu mmekuja njia zimeisha nani, muda umeisha kwenda. Tuende pale na tutambikie pale juu, twende kunywa pale maji na tutatoka pale tunakuja hapa tunakwenda pale kunywa maji mengine yako pale na huku.
Inatoa jiwe
Alafu kuna sehemu ambapo tunapokwenda uje upaone sehemu na sehemu, si mchezo, kila mmoja atoe afunge ambaye hajafika hapa.
Sawa. Kejiwe, alafu unaweka kwenye hii ni jani la mgomba, kwa Kihaya inaitwa kiai.
Ulifunge, unalifunga
Alafu unalifunga, ndio masharti.
funga vizuri.
Ndio miringo yako hii. Sawa.
Na sheria nimeambia hata na miwani nivue. Na mabracelet tumevua.
Nakuhorera ekitagata hivi napeleka peleka pale nojiro nakuhorera ekitagata, nakuhorera ekitagata.
Na kuhorera. Na viatu tunavaa.
Nenda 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 navyo,
Kutoka tere.
nenda navyo. Ah.
Joto naanza kulisikia.
Kule ulipotoka.
Hapo nakuja mara tatu maji.
Jamani, mmeona utalii huu ni utalii spiritual tourism, utalii wa kiroho. Kama unasikia watu wanaenda Maka, wanaenda wapi huko. Sasa hii hapa ni Mtagata, Karagwe. Njoo uone mambo yalivyo mazuri hapa. Maji ni ya moto kabisa. Hot spring hii ni hot kama hot. Maji ya moto wa mbinguni. Mama Samia, Hangaya Queen Samia amesema utalii wa culture utafanya watalii wakae sana. Kwa hivyo sasa tunaomba hapa wizara husika ije patengeneze pawe pazuri kabisa, watu waje. Kuna spiritual tourism, kuna cultural tourism, kuna na hii mimi naita traditional tourism ya kuangalia wanyama na mbuga. Kwa hivyo haya ni mambo mazuri sana.
Unanawa kwanza.
Naweza kanawa,
Maji ni ya moto kabisa ya chai.
Hapo na rangi inatoka nini? Uchafu.
Prince Katega na kwanza tibu maradhi yote ya ndani ya moyo. Sasa
Maliza kunywa hata hapo.
Twende twende, ukimaliza napiga mimi. Ukimaliza wewe.
Ah, ise. Hapo ndo utajua kama Mungu ni fundi. Haya maji yamechemshwa na nini?
Sasa it's not a demonstration, this is true. More than 100 degree Celsius. Nanawa ukija na Bukoba Tours. Nanawa alafu na nachukua
Nimesema wanataka tu
Subiri wamalize, subiri watu wamalize.
Hapo ukishaogelea mzee, ukiingia kwenye maji unakuwa kijana kama
Haya maji sio maji ya kuchokonoa, yalikuwa hapo hapo wakayachokonoa, yakahama siku hizi mbili, yakahama pale, yakaja hapa, tukakuta pale ni chemuchemu, hapa ni baridi.
Yapi haya? Mbili.
Haya ni maji yenye baridi, yenye bahati ya kuweza kutibu watu. Mtu atakapokuwa mure ukimwona au huku tuyatoe. Haya ni maji baridi, yaone.
Napata eneo hilo hilo.
Safari ngapi?
Tatu.
Kila mmoja ananawa safari tatu.
Kianza na Prince.
Hapa
Katega wa pili.
utakuta ni chemu chemu hapa.
Hapo unachanganya.
Na unanuia. Wengine wanaita kunuiza, lazima unuie mambo gani unataka.
Na wengine ukayasikie. Si mchezo, maji ya bahati.
Maji ya baraka.
Maji ya baraka, baraka nzuri. Mtu akiwa mure, yani katwa kusanga omuntu ngu yaza munanka daka mukwata kubi. Ngumusesera maji agamize safari satu nagera ki yakira. Haya maji si ya mchezo, sio kusema ni maji ya mchezo, indawa tulipewa na Mwenyezi Mungu.
Malkia Hangaya, Hangaya Samia, wewe ni nyota inang'ara, wewe Queen Samia, umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda utamaduni wetu. Umesimikwa kuwa chifu, chifu wa machifu, linda utamaduni wetu.
Mwanamke.
Mwanamke
Ehe. Alitoka wapi?
Naria kutoka Uganda, Kanya Bunyoro.
Okay.
Bunyoro
Ndio.
akasema mimi ni machifu. Akusema ni chifu mmoja,
Yeye ni machifu.
ni bibi wa machifu.
Okay.
Akasema naomba na vilemavu na vipofu na ambao hawajiwezi, mpaka naomba tupate maji.
Ndio.
Maji yalianzia kule, akaja huku. Akasema hapa sehemu hii ataanzamo wanawake. Wende ikawa unaweza ukawa na dada yako au bwana yako au sangazi yako, tangia naye au mama mkwe.
Hauwezi kuingia naye.
Basi akasema wanawame mrudi kule, ndio alingia kwenye maji.
Okay.
Kuna sehemu na sehemu.
Sawa. Kwa hiyo hapa ni kwa wanawake.
Hapa ni special kwa wanawake.
Okay.
Wanawake wanaanzia hapa, alianzia hapa, akasema ngoja niwaonyeshe ingia. Utakapokuwa unatazama kule uwezi kuwaona wahumu.
Sio kula naogelea maana watu wanaoga.
Haya mawe fanyanga kwa nani, kwa vidole.
Aliyafinyanga.
Yafanyanga hapa si mchezo. Mpasema
Sasa hiyo kwenye editing.
Kwani atabaki nje?
na alikwenda naria akaingia kwenye maji, ajiweka mgongo hapa, akasema vilemavu na vipofu vipone. Na alikuja hapa, si ya moto. Akaja hapa. Alipokuja hapa, one, akaja akakaa hapa. Hapa alipakata kwa vidole, ndipo sehemu ya kuweka sabuni.
Baba ya moto.
Haya, kuanzia hapo mpaka hapa hapo hapo yana mwanzo, lakini nimekuja usiku. Nimekuja usiku. Kuna sehemu ninataka tuharakishe kwamba nije niwaonyeshe. Kuna mtu aliuomba ukaja, milango na madirisha. Ingieni.
Ubatizo. Huu ndio ubatizo sahihi. Sio maji mengi tu, maji ya moto wa mbinguni. Kwa hivyo na washauri wachungaji, maaskofu na mapadri, mtu sawa akishabatizwa huko, kwa sababu nakumbuka hata kwenye maandiko matakatifu ya Biblia Bwana Yesu alisema nitawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Sasa moto uko wapi? Kwenye makanisa na misikiti. Huu ndio moto. Nimewavumbulia madini ajabu. Sasa tukishabatizwa huko makanisani au tumeshapata shahada huko msikitini, tunakuja kubatizwa kwa maji original ya moto wa mbinguni. Ni raha iliyoje! Sasa hii ndio mila yetu. Kuna haja kusafiri na ndege kwenda huko mto Jordan. Sasa siwazuii kwenda huko, sizuii kwenda Maka, lakini usiende Maka kabla hujaja hapa ukapokea uponyaji wa mwili na nguvu, kwa sababu watu wakibatizwa bado wanaendelea kuumwa tu, lakini hapa kuumwa kwishini, mikosi kwishini, unapata nuru mpya. Yes.
Prince Katega wa pili na sura moja, na wanajitambua wote na wana utamaduni wa Afrika. Tumefurahi sana kwa mama yetu Samia kuapishwa kuwa chifu wa machifu kwa jina la Hangaya, yani nyota ya asubuhi inayong'ara. Ng'ara mama, ng'ara tena, ng'arisha Watanzania, ng'arisha wana wa Afrika. Tumefurahi sana, asante sana.
Karibu Will I Am.
Yeah.
Mtu wa Bukoba Tours umetufikisha hapa enzi za maji na tumeona maji.
Asante sana. Yes. Ya kwanza ni kushukuru Prince Katega wa pili kwa kazi zako nzuri unazozifanya, lakini kama walivyosema awali, hii sehemu ni sehemu unique kwa sababu duniani kote au Tanzania tuna hizi hot spring, lakini hii ya Mtagata hot spring is very unique kwa sababu is hottest, kwa sababu jacuzzi tradition, lakini tumetoka kuoga, tumekuwa na afya njema tayari, nafikiri na wewe umechangamka.
Asante. Is the hottest. Ndio naita jacuzzi traditional. Yes. Yeah. Yeah.
Jambo kubwa kama ulivyosema kwamba ni kuhakikisha kwamba halmashauri ya wilaya ya Kyerwa au na wawekezaji kuja kuwekeza hapa ili watu wakae siku nyingi zaidi, kwa sababu watalii tuliokuja nao leo, watalii wa ndani wote wametamani sana, hata dereva wako ametamani sana kukaa hata siku tatu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hii ni fursa kwa watu wanaopenda kuwekeza, lakini hakuna hata sehemu ya kupata breakfast, unaelewa?
Lakini hakuna hata sehemu ya kunywa chai. Yes.
Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini kutokea Bukoba uwe umekuja na meli ya MV New Victoria au umekuja na ndege au umekuja na drive mwenyewe, umefika katika mkoa wa Kagera. Kufika hapa ni mwendo.
Tutaita New Samia iba.
Yeah.
Victoria hapana. Yule queen, tunaye queen wetu bana.
Yes.
New Queen Samia.
Yeah. Lakini uzuri wa kuendesha gari kutokea Bukoba kuja Karagwe Kyerwa, kuna vitu vingi unaviona njiani, kwa sababu ule mlima wa Kishoju kwanza, ukianzia kule Kyaka kwenye bridge kule unakuja mlima wa Kishoju, lakini ukifika mle katikati una mashamba makubwa na sceneries, milima na mabonde mizuri sana, inakufanya ili eneo ulione kama ni hatua ya kilomita 2 tu.
Hangaya. Haya. Yeah. Yeah.
Kiukweli ni sehemu moja nzuri. Watanzania wote pitieni Bukoba Tours, njooni huku na viongozi wa serikali, akiwepo waziri wa maliasili na utalii, viongozi wa utamaduni, lakini vile vile na hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifika hapa itakuwa ni neema, atakuwa amefungua njia kwa Watanzania wengi na watu wanaoumwa magonjwa mbalimbali.
Yeah. Yeah. Na utamaduni. Yeah, yes. Yeah.
Hii ndio tiba ya asili inaita jacuzzi ya kiasili.
Yeah. Yes, yes.
Wako la white.
Asante wako.
Sana. Karibu mheshimiwa.
Asante, asante.
Tumeshakupata mzee mwanzoni.
Mheshimiwa, haya maji.